Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa. Viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa, sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua. Katika kipindi kifupi kijacho kabla ya mwisho wa mwezi, ni matumaini yetu kwamba Mheshimiwa Lissu ataweza kuruhusiwa kutoka hospitali ya Nairobi kwenda kuendelea na matibabu mengine ya awamu ya tatu nchi nyingine, sio Tanzania na sio jirani. Ataanza awamu ya tatu na ya muda mrefu ya matibabu katika hatua inayoitwa rehabilitation, mambo ya physiotherapy, mazoezi na nini, na kuendelea kutibu majeraha yake. Na tutaanza kutoa picha zake, mtaanza kuziona picha zake kuanzia leo. Mtaanza kuona picha za Lissu, zile ambazo tutataka zitaonekana ni salama za kutoa, tutatoa. Mtamsikia kwa sauti yake na mtaiona video yake. Lazima sasa tuwape nafasi familia iendelee sasa kufanya maamuzi pamoja na mgonjwa mwenyewe, na sisi tukiwa pembeni yao. Hatutawaachia eti tunasema tunawaachia kwa sababu tumemaliza jukumu la awali la kumstabilize Mheshimiwa Lissu. Hapana, tumelifanya kwa kushirikiana na familia, tukiwa sisi ni kiongozi. Tunapokwenda kwenye awamu ya tatu ya rehabilitation, familia itatangulia mbele, sisi tutakuwa nyuma. Tunajua bado baadhi yetu wako hatarini, na kuna wengine tunaitwa viherehere. Kuna ambao tunaitwa viherehere huko kwa wahusika, kwamba sisi tunajifanya wajanja sana, yaani kumpigania Lissu Chadema amekuwa viherehere. Tunajua kuna nini kinapangwa. Niseme hatutarudi nyuma, hatutamuogopa yeyote, na wala hatutaukiri umauti. Hatuko tayari kufa. Kama wanakusudia kuua, sisi hatuko tayari kufa. Hatutaukiri umauti, tutaupinga, tutaukataa kwa nguvu zote za sala na mikakati. Haitaturudisha nyuma kwa hatua yoyote ile, pamoja na kuitambua hiyo hatari iliyopo, lakini hatuko tayari kusema tuko tayari kufa. Hatuko tayari kufa. Tutaupinga huo umauti, kwa sababu ulimi ukisema ukauhubiri umauti, unaukaribisha umauti. Lakini haitatuondoa katika azma yetu ya kuipigania haki, kweli na ustawi katika taifa letu. Asanteni, Mungu awabariki.